As a creditor when we are on the table for negotiating for repayment of our creditors. I want to believe you have space, Your Excellency. So feel most welcome. Feel welcome so much in Bondo. We value you and the community values you. Now, let me welcome, I want to believe, before we bring the real head of the delegation, we may be having one or two minors in the delegation. Initially, there was Steve Mule, my colleague. Then there is Mawathe. I think between Mule and Mawathe, we may have one just to place in front of us who are here in the delegation so that we don't burden His Excellency with mentioning the delegation one by one at his time. So please, is it Mawathe or Steve Mule? Steve, karibu sana. Feel at Bondo. Asante sana ndugu yangu.
Asante ndugu Ochanda, asante sana. Nataka kusema kwa Mama Ida and the family, the governors who are here, my job is cut out because quite a number of these guests here, they have a flight at 5:30. So please, ukikosa kupata nafasi ya kuongea, tafuta TikTok ujiweke, alafu utakuwa umeongea na Wakenya, si ndio? Tumekubaliana hiyo? And I'll go straight. I want to introduce the coordinators of Wiper Patriotic Front from Homa Bay. Wasimame mahali wako, na kama hamko Migori, mko Homa Bay, wako huko nyuma. Makofi kwao. Migori County, tuko na mzee pale, wazee wa Migori. Siaya County, Siaya County tuko, asante sana Siaya County. Kisumu County, wow. Asante sana kwa kukaribisha asubuhi. Mombasa County, Mombasa County, asante sana mama. Kwale County, Kwale, Kwale wamefika, asante. I want to ask all the delegates who accompany party leader from Lower Eastern, South, Mount Kenya South, msimame. Kila mtu. Your Excellency, those are your troops. You can see how they have come, many of them. I believe that some of them, they will remain here to condole with Mama jioni. Kwa hivyo wale mnabaki, msiende. Mmeona tumekuja na ng'ombe nyingi, kwa hivyo tunapeana ruhusa, mnaweza kula kamoja. Asante sana. I want to introduce Wiper Patriotic Front NEC members. Can you be upstanding, please? We have chairman, we have the vice chair, Bwana Ogeto, Ndegwa Njiru, Deputy Governor Kitui, Honorable Ken Kalonzo, Ben Momanyi, Vice Chair, Governor Mutula. We have Majority Leader Machakos, and we have our two able ladies from Mount Kenya, Kanyi and Frida. And then we have our SG kuja hapa haraka. Nimekwambia kazi yangu ni rahisi sana. Sitaki nikuja hapa nikose kamongo. Kwa hivyo kuja hapa SG. We have Senator Sijeni, we have Senator Kala, and we have our Imam Sheikh. Alafu we have the youngest deputy organizing secretary nyuma yetu, Muriuki. SG karibu. Na ukisalimiana sana itakwambia ukae chini haraka haraka.
Fanya hivyo. Sitakupea tikiti ukifanya hivyo. Aya. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo salama, kuja kusema pole zetu. Kwa majina naitwa Senator Shakila Abdalla, mimi ni katibu mkuu wa chama, nimetoka Lamu. Na niko hapa leo kwa niaba ya chama kuleta pole zetu na rambirambi zetu kwa familia ya baba Ambaye ni mlezi wa sisi wote. Mimi nakumbuka vizuri, nakuomba dakika mbili. Baba alipokuja Lamu mara ya kwanza akiwa waziri wa barabara, Lamu ilikuwa ni KANU mama na baba. Tukatengeneza kamati kumuona baba, tukafungiwa kabisa. Mpaka mimi nikasema tununue kaboti, tuseme tunampea zawadi tupate access. Tukanunua kaboti, tukaenda kwa MC, tukamwambia tusaidie access, tunataka kupeana zawadi. Tukapewa access. Tukamwambia baba, hii ni zawadi yako na tuko na kamati yako, bahasha ni hii. Akanambia simama hapo mama. Nikasimama hapo, tukatoka na yeye, tukamwambia hii ndio kamati yako. Akasema basi tumwambie tupa mwongozo. Akasema mwongozo ni katiba mpya within 100 days. Na hiyo ndio tulianza sasa safari yetu na baba, na tukaanza safari yetu ya siasa. Kwa hivyo baba ni baba yetu sote, ametulea sote kisiasa, na leo tuko hapa kuomboleza pamoja na familia yake, mama na family na watoto wote. Tunasema pole, poleni sana, na tuko pamoja kwa huu msiba, tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante sana SG, najua uko na ndege saa hii, kwa hivyo nitakuombea ruhusa kwa Mama Ida, unaweza anza kuanza safari. Si unaona tunaenda haraka. All the MCAs, whether from Mount Kenya South, so long as you are an MCA in Kenya, can you be upstanding? Please. Your Excellency, Her Excellency, behind you is a bundle of MCAs, quite a number of them, who have come to condole with this family. And for the interest of time, I'll call the man to put the question on behalf of the MCAs, Speaker Mbilu.
Area MCA. Kwa kifupi sana kama imeelezwa, majina yanaitwa Douglas Bilu, speaker wa mbunge ya Makueni. Kwa ratiba zote na kwa heshima, hatutanena mengi, lakini Mheshimiwa Mule ameniambia kwamba kuna area MCA wa area hii. Tafadhali njoo mheshimiwa.
To His Excellency, Honorable Kalonzo, Her Highness, Mama Ida, and all protocol observed. My name is Tabu Osewe Odinga. I am a sister-in-law to Baba in the sense that I'm his late brother's widow. I'm also pleased to tell you that I'm the area MCA. So I want to take this opportunity before I thank our guests in less than a minute. Can any MCA from Siaya County or Kisumu or anywhere, Nyanza region, stand up and wave? Thank you very much. I'm not supposed to say much, but because I've said that I'm Baba's sister-in-law, allow me to thank our visitors. Mheshimiwa Kalonzo, today, Mama Ida woke up very emotional. From morning, I've been avoiding her face. And when I asked one of her aides, she told me that Mama is very emotional today because Mheshimiwa Kalonzo is coming, and this is, she has to be emotional because Mheshimiwa Kalonzo reminds her a lot of Baba. Thank you, Mheshimiwa, for having kept with Baba well. We respect you. I must say I know Auntie Ruth is going to speak later, but personally, I want to tell you, as the Odingas, we know the relationship you had with Baba. We know how you respected him. We know how genuine you are to him. So thank you very much. I can't forget to thank my own governor, Governor Orengo. I want to tell Governor Orengo that you've really amazed us, the Odingas. Since Baba died, you have behaved not like a governor, but like Baba's real, real young brother. Thank you, Governor Orengo. To Mama Ida, I want to tell you, Mama, I knew that you were loved, but I didn't know that Kenya loves you this much. Mama, you are the most loved woman in Kenya. Otherwise, Baba's death have proved this to me. Otherwise, all this delegation would be going to Nyamira, visit Baba's grave, they pack their whatever and go back to their respective places. But why are they coming to Opoda to meet you? Mama, you are loved. Thank you very much. May God bless you all and feel most welcome anytime you want to come and visit Baba's grave and Mama's home. Thank you, everybody.
Asante sana. You now know why you have to allow the area member to speak. Na bila kufuatilia maneno, amenena on behalf of MCAs na mabunge wote. Lakini kwa niaba ya wenzangu kutoka Machakos, Makueni na Kitui na Nairobi County Majority Leadership ako hapa. Mama, allow me to say that we are all here as Azimio Wiper, one Kenya Coalition MCAs, vile baba tulimpigia kura. Na tumekuja kulia na wewe kwa sababu tunakupenda. Mama, we shut down the county assembly to come say pole to you. Mama, know that Mzee is going to be in our lives and his spirit is still pumping through our hearts. Mama, know that you're loved. Mama, cry when you think about Baba, but smile when you look around and people are flowing towards your gates. Mama, Baba was bigger than your husband. We thank you for sharing your husband with the rest of women in this Kenya, because when he was not with you, he was with other women of this country serving them. We thank you, Raila Jr., we thank you for sharing your dad with us. Raila Jr., Rosemary, Winnie, thank you so much on behalf of Makueni and Wiper Fraternity for sharing your dad with us. He had short time with you. Majority of time he was with citizens of Kenya, and many times he was with Steve. So when he wasn't with you, blame Steve Kalonzo Musyoka no more. They were thinking about future generations of this country. Thank you so much, and may God bless this family.
Asante sana Speaker Makueni Mbilu. Can you go and ask for apologies for disclosing some secrets za baba? And I believe that is a true friendship of Wiper Patriotic Front and Baba. So we'll say the way it is. I want to call upon the former members of parliament who are here to be upstanding, please. Ben Momanyi, Victor Munyaka, Sijeni, please. I just want to introduce this Ben Momanyi from Kisii, Borabu. We have former MP Bwana Ndoto, the former speaker. We have Bwana Victor Munyaka, the former MP, Machakos County. We have Ambassador and nominated Senator Sijeni. And then we have David Tarus, Stephen Tarus, ambaye najua tulikuwa naye kwa siku mingi. Can I call upon the members of parliament sitting currently, and Mheshimiwa Rose Museo, you'll be the last to be upstanding. Come and say your name, constituency, na upitie hapa usalimie mama. Hiyo ndio maneno yenu ya siasa ya leo. Members, tafadhali tuharakishe. I'm pressed by time.
Assalamu alaikum. Majina yangu ni Paul Musimi Nzengu. Mimi ni mbunge wa Mwingi North huko.
Thank you very much. I'm Engineer Zambia, Member of Parliament, Kilome Constituency, Makueni County. Poleni sana familia. We believed in Baba and we trusted Baba. May God bless you all. Thank you.
Edith Nyenze, Member of Parliament, Kitui West. I give my condolences from Kitui West people. And to Mama, I say pole sana. It's not easy to be left by your loved one. I went through this, and I remember, although we are not supposed to talk, Your husband really held my hand together with Stephen Kalonzo Musyoka by coming to my home to condole with me and also to our family in Kitui. So what I can tell you is that Psalms 121, I will look up to the hills, from whence does my help come from? Your help will come from the Lord, and you can conquer. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Irene Kasalu, Women Rep Kitui County. Pole sana kwa mama, kwa familia. May Baba's soul rest in peace. Thank you.
Yeah. Jina langu ni Makali Mulu. Makali Mulu ndiye mbunge wa Kitui ya Kati. Mama, pole sana na watoto wako na jamii ya Odinga. Mimi binafsi kuna jambo nilisoma kutoka kwa baba na naomba Mungu anisaidie niendelee nayo, na hilo jambo ni kupenda nchi yako kuliko kujipenda wewe mwenyewe. Baba, rest in peace, and we trust that wherever you are, your spirit will live with us forever. Amen.
Asante. Joey. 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 Kwa majina mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa area ya Embu. Mimi nimetoka kule mlimani. Na Mama Ida Odinga, mimi ni mmoja wa wale I've interacted a little bit na baba, kwa sababu mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge, na close to 80% ya the Young Members of Parliament wote wamepitia katika mikono ya Raila Amolo Odinga. Na niko hapa leo kupeana pole on behalf of myself. Pia Mama Ida, nimekuja na delegation pia kutoka hapa Embu. Sijui wako wapi, wasimame waonekane tafadhali. Kama wako hii area wakuja wasimame. Niko na delegation kubwa sana ya watu wa kutoka Kisumu, Siaya na kwingine kule Embu, over 5,000. Na nilichukua viongozi wao nikasema tukuje leo tuambie baba pole. Wengine walikuwa nasema ile siku ya mazishi walipiwe bodaboda kutoka Embu. Nikawaambia msijali, tutakuja tuweze kuomboleza pamoja na familia. Lakini nataka kusema jambo moja tu. Mama Ida, wale watu wetu kutoka Mlima Kenya wanakupenda na wanaheshimu hii familia. Wale kidogo umesikia wakiteleza kama Governor Kahiga na wengine, au hawaongei on behalf of the community, wanaongea on behalf of themselves peke yao na tumbo zao. Na nataka kusema Mama Ida, Kenya still needs the Odinga family. Kenya still needs your counsel, your mentorship, and your solidarity and unity of this country will continue being strengthened. Na tukiendelea mbele, tafadhali Mama Ida, hata wewe sasa tunataka utembee ukuje mpaka kule Embu, kwa sababu huko pia uko na mafani wengine wengi sana. Na zaidi ya hayo, mimi ni kuambia Kisumu tunawapenda, Siaya tunawapenda, kila mahali huku. Kenya is one and nobody should divide Kenya on tribal lines, kwa sababu Kenya ni moja kulingana na ile kitu baba alifunza. Asante sana, Mungu awabariki. Joey! Joey!
Asante sana Mukunji, wacha niite kijana Mkamba ambaye anaongea Dholuo na uchukue muda mrefu. Kennedy B.
Jobondo untie? Jothurwa untie? Wawuotho gi party leader mara miluongo ni Kalonzo Musyoka, wakowe wabi miu pole Mama Aida gi nyithindi Rosemary gi Winnie gi Junior gi Ruth, wamiyou pole. Wan jo Wiper neno wawuotho gi babawa, baba miluongo ni Baba. Neno wan kode 2013, neno wan kode 2017. Lakini 2017 ema miyo ama adwa pimo nu kuyie. Neno wawacho ga macha baba. To mobet ka baba wa matin. Macha ang'o? Macha baba. To matang'o? Baba wa matin. Mano Kalonzo. Ka kech baba oweyowa. Kech baba oweyowa. Baba oweyowa gi baba wa matin. Kiribika ni wa ichako wuondowa. Ni ene akia neno wuok nene neno tafadhali. Tafadhali wakwayou. Kir wuondwa. Kir tug. Kik tug ni gi nying baba. Jomoko kata ka manende wanende wanie Wiper. Baba nendo hewa. Aparo chieng' ma baba nendo dhi mwalo owuok Amerika. Nendo luonga. Oluongo babu. Oluongo Simba Arati. Oluongo Ladwa. Jang'wen kende. Onyiso wae, timuru ginene, e kwatim ginene, e chieng' maduogo, watim ginene, ta watim ginene, ta watim ginene, ka wadonj ginene. Donge? Akia momiyo neno ok oluongou. Min piny. Min piny akia kaka inyalo paro. Chieng' manene watimo swearing in. Nene an kanyo. The day before. Ing'eyo gima nene watimo. Neno luonga, oluongo kendo chako luongo babu, kendo chako luongo Aladwa, gi Simba Arati, gi Tije Kajwang', gi gamani, Canada kucho, nyinge ng'a? Miguna. Wapango gima nene wapango, tae watimo rehearsal, tae watimo ginene, wago picha, wago video. Tae neno miyowa ji adek video. In case kwa chopo kumwadhie Uhuru Park. Ma na nene nie namba 3. Simba Arati nene namba 1. I think ni babu kosa Aladwa nene na nie namba 2. Utim ginene, make sure gini ochopo komika media. Eh? Anyway, mama adwa kwayi waket legacy mar baba